Aliyefariki ni mshenga wako, unamzungumziaje upande wa ushenga, upande wa kifamilia?
Sikutaka kuanza na hilo, lakini ni kweli. Mimi nimeoa Upareni. Mke wangu Anna Nyina Mtemi Malecela, mtu ambaye alinisaidia sana katika kumpata alikuwa ni Bwana Msuya. Nakumbuka hata siku nilipopeleka mahali kulipa, alikuwepo kwa upande wa wakwe zangu ili kunisaidia nisikosee mambo yoyote, na nashukuru kwamba alikwenda vizuri, na hata kanisani alikuwepo.
Imalize lakini.
Namshukuru na namwombea kila la heri. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Wewe binafsi kama John Samuel Malecela, utafanya yapi kwa ajili ya kumkumbuka ndugu yako, rafiki yako wa karibu, marehemu Cleopa David Msuya?
Mimi nasema kwa wakati huu, kwa sababu ndiyo mambo haya yametokea, hebu tusiseme mengi, kwa sababu katika kufanya hivyo tunaweza tukajikwaa ulimi alafu yakawa maneno. Lakini tumuombee mwenzangu, amenitangulia, niko nyuma yake. Mungu aiweke mahali pema peponi roho yake.